Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa Harmonize, yes, amelamba dili nono la kuwa balozi wa benki ya CRDB Bank PLC. Harmonize ametambulishwa kuwa balozi wa kampuni hiyo mapema siku ya leo, na sehemu ya taarifa ambayo inaweza kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inazungumza kuhusiana na sehemu ya deal ambayo ameweza kufanikiwa kuweza kuichukua katika siku ya leo. Kwa mtazamaji ambao unaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. By the way, hii inakuwa ni deal nyingine kubwa zaidi kutokea kwa Konde Gang ama Harmonize baada ya kuweza kutangaza kuwa balozi wa CRDB Bank, hasa katika eneo la mchakato wa kufanya malipo katika masuala ya mtandao wa kijamii. So far so good. Hii ni sehemu ya taarifa ambayo imeweza kuchukua headline kubwa sana kutoka nyumbani Tanzania for today, na kikubwa ambacho kinaendelea kuzungumzwa ni namna ambavyo mchakato wa deals kupitia kwa msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava unaendelea kuchukua nafasi yake kubwa zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa toka Harmonize ametoka chini ya records label yake ambayo alikuwa Signs, kwa maana ya records label ya WCB Wasafi, na kufikia hatua ya kuanzisha records label yake mpya ye mwenyewe kwa maana ya Konde Gang, kuna hatua ambazo anaonekana kuzipiga na sio za kuchukulia poa hata kidogo katika mazingira zaidi ya eneo moja, na nafikiri hii inapaswa kuweza kutizamwa zaidi kwa hatua za Harmonize zina ujumbe mkubwa sana katika sehemu ya harakati ambazo yeye mwenyewe amekuwa anazifanya kwenye muziki. Kama muziki, sijaona changes kubwa sana za Harmonize kusema kwamba labda ngoma hizi labda ambazo anazitoa zina tofauti sana na ngoma ambazo alikuwa anazitoa akiwa Signs kwenye records label ya WCB Wasafi, ila yapo ambayo ameyafanya kama uzinduzi wa album yake ya Afro East ulikuwa mkubwa sana pale Mlimani City, Dar es Salaam, na inaonekana pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanya sana, ila haya hatupasi kuweza kuyatizama kwa namna moja ama nyingine. By the way, hii inanikumbusha kwenye track moja ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy, wanasema njaa na usingizi havina adabu kabisa. By the way, nimefarijika kuona sehemu ya tagi kubwa zaidi na zaidi kutokea kwa msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Konde Boy Harmonize katika sehemu ya harakati ambazo ameendelea kuzifanya kwa ajili ya kuweza kupambania mchakato wa kuweza kusogea zaidi. Hivyo nakumbuka ile track yake ambayo alishawahi kuimba yeye. Hapo ndio utaelewa pia sana, unasema ile nyimbo ya wapo waliosema Konde Boy atapotea, jembe kati ya gia, chuma hiyo pepe inapepea, na kula kwa jasho nikipata naridhika. Of course nyimbo ilikuwa na maana kubwa sana ukijaribu kuchukua mashairi ya muziki wa Bongo Flava ambayo Harmonize aliweza kuyazungumza katika eneo hilo. Anyway, sasa inabidi tuachane nayo katika eneo hilo na nataka kuja kwenye hili la kwanza, kuwa balozi na Harmonize kuonekana akibeba brand kadhaa kwa ajili ya kuzitangaza right now kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii inaonekana pia kutengeneza kitu kikubwa sana katika sehemu ya harakati zake yeye za ukuaji wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Tutakumbuka kwamba siku za hivi karibuni Harmonize ametangaza kuwa balozi wa kinywaji cha Sayona Tanzania, na ikawa ni deals yake ya kwanza toka alipotoka kwenye records label ya WCB Wasafi. Lakini kama haitoshi, ni rasmi ametangaza kuwa balozi wa CRDB Bank akiwa kama balozi wa brand hiyo rasmi na akiwa anaitangaza brand hiyo katika upande wa kufanya miamala kwa njia ya mitandao ya simu. It is well, na ni moja kati ya tagi kubwa kubwa sana ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha Konde Boy Harmonize, one of the favorite artists pia kutokea area code ya Bongo Tanzania, Bongo Land. So ambacho kinaendelea kuzungumzwa right now kwenye mitandao ya kijamii, unaambiwa kimbiza miamala yako upendavyo zaidi, na Harmonize anaonekana kuwa sehemu ya balozi wa CRDB Bank, wanasema popote inatiki. We, michakato hiyo mikubwa zaidi ambayo Konde Boy ameendelea kuifanya right now kupitia kwenye sehemu ya kazi ya sanaa ambayo anaifanya. Kuna baadhi ya masuala ambayo tunapaswa kuweza kujiuliza kama sehemu ya wadau wa muziki wa Bongo Flava, na wewe pia ni moja kama ya wana ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana sehemu ya sanaa. Hizi deals ambazo Harmonize anazozipata sasa hivi, alipokuwa pale WCB Wasafi hatukuwahi kuziona. Ina maana zilikuwa zinakuja makubaliano hayafikiwi, au zilikuwa zinakuja zinamaliziwa juu kwa juu, Au kulikuwa kuna kubaniana kwenye hizi fursa, ama ndio walikuwa wanahitaji kiwango kikubwa sana cha fedha kutokana na namna ambavyo hizi deals au msanii mwenyewe alivyokuwa yuko branded? Anyway, najiuliza tu, ngoja niachane na hayo na nikuachie pia fursa wewe kuweza kutafakari, na baadaye pia natamani kuja kusikia sehemu ya ujumbe wako kwa maana ya comment katika sehemu ya hiki ambacho kinazungumzwa, yani a lot of deals hizi ambazo zinaonekana sasa hivi kwenda kwa Harmonize, ubalozi wa Sayona Tanzania, ubalozi pia wa CRDB Bank katika upande wa kufanya miamala kwenye njia ya mitandao ya simu. Sasa kitu cha kujifunza, kuna vitu vingi sana ambavyo naamini vya kujifunza hapa. Harmonize mpaka hapa anaanza kutuonyesha kwamba huenda kuna nafasi hizi label au records label zinawanyima wasanii hasa fursa kama hizi, na naamini kabisa yani either ni supports au kubaniana, ila haya anayoyafanya Harmonize angeweza kuyafanya pale pale alipokuwa Usafini, kwa maana ya WCB Wasafi. Sasa maswali ambayo bado anaendelea kujiuliza, alipokuwa Wasafi hatukuwahi kuziona hizi deal. Ina maana zilikuwa zinakuja makubaliano hayafikii, watu walikuwa wanadai mzigo mkubwa sana, ama tunapaswa kuweza kuiweka vipi? Kwa hiyo hizi records label na management, nafikiri kuna namna ambavyo wanapaswa kuweza kuiangalia hii fursa kuweza kutoa nafasi management ziwape vijana support au fursa ya vitu kama hivyo. Sio ubalozi wewe unaonekana pengine kwa mtu mmoja tu kwenye records label kama ambavyo anaonekana Diamond Platnumz hasa kwenye records label yake ya WCB. Hatusemi kwa nia mbaya, pengine labda maafikiano au makubaliano yanaweza kawa hayako makubwa sana, yani kwenye rate ya namna ambavyo mtu kama Rayvanny alivyokuwa branded, namna ambavyo Queen Darleen, namna ambavyo Lava Lava, namna ambavyo Mbosso Khan amekuwa branded. So far labda records labels zinaweza zikawa zinahitaji kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kuweza kufikia hatua ya kumpoint msanii kama na kumruhusu pengine kuwa wanasema brand ambassador wa kampuni fulani, si ndio? Na ndicho ambacho kinaonekana right now kupitia kwenye sehemu ya tag ambayo inaonekana, au pengine kwa sababu msanii anakuwa branded, kampuni inakuwa imeweka kiwango fulani cha fedha ambacho wao wanakuwa wanakihitajia. Kwa hiyo hizi records label zinapaswa kuweza kutizama pia katika eneo hilo ambao tunalitizama katika eneo moja ama jingine. So far kutoa nafasi kwa mtu mmoja mmoja ili aweze kuonekana na kufanikiwa zaidi. Jambo jingine, nafikiri wasanii wawe wana jicho la fursa, kwani wakati mwingine huenda records label hazina tatizo, ila wewe ndio mwenyewe unakuwa unaonekana kama kuzubaa hivi, hutaki kuwa mbunifu ili kampuni mbalimbali zikuamini na pengine kukupa nafasi ya kutangaza biashara zao, kwa sababu nje ya brand ama nje ya kuweza kuchukua fursa za wewe pengine kujionesha na kusogea mbele zaidi, unapaswa kuweza kutengeneza misingi ya wazi kwenye kampuni ambazo wewe mwenyewe unakuwa unazihitajia ili uweze kusogea, yani kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, si ndio? Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya tagi kubwa sana ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize amekuwa na uthubutu mkubwa sana na amejitahidi sana kuimarisha brand yake siku za hivi karibuni, baada ya siku hadi siku, na hata kampuni nyingi zinaonekana zinapenda sana kufanya kazi na mtu ambaye anakuwa na roho ngumu ya kukabiliana na changamoto, na ndio kinampa fursa Harmonize right now kuonekana kuzishinda sehemu ya deals nyingi sana kwenye sehemu ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So far so good. Wasanii wengi inabidi waache kusubiri fursa ziwafuatefuate. Inabidi wazifuate hizi fursa kwa sababu tunaamini pia one of the favorite things katika sehemu ya maisha, na naomba nikupe hii tag kubwa sana wewe ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. It is like hizi fursa ambazo zinaonekana kuweza kutizamwa na watu zaidi ya eneo moja zinatengenezewa mazingira kuweza kusogelewa zaidi. Wanasema furaha ni bidhaa muhimu mno, si ndio? Na ukiipata inabidi uweze kushukuru. Na sana kwamba fursa pia ni moja kati ya bidhaa ambazo watu wengi wanatengeneza misingi ya kuweza kuzifuatilia kwa ukaribu ili kuweza kuzifikia. Kwa hiyo sasa kama unakuwa unafanya masuala ya kuweza kuzifikia, maana yake lazima upambane, si ndio? Waswahili wanasema fursa zina tabia ya aibu, ni lazima uzikimbilie na uzikumbatie. Hakuna namna ya fursa kudondokea miguuni mwako. Mafanikio wanasema sometimes ni kufeli, mstari mwembamba sana uliowatenganisha mapacha hao wawili.
Upitapo inabidi upite vizuri na kwa makini. Sasa tunapotaka kufanikiwa lazima tuoneshe bidii, nidhamu, lakini tusilazimishe sana. Inabidi ifikie muda uamini kwenye muda wako, na kwa kuwa ukifika hakuna wa kukurudisha nyuma. Sometimes vijana wanaonekana kukwama sana kwa kujiwekea malengo makubwa sana na kuhitaji kuyapata kwa muda mfupi. Sio sawa hii, si ndio? Na pengine inaweza kuwa sio sahihi. Inabidi uwe mtulivu, uoneshe ulichonacho na watu wanaweza wakatambua uwepo wako, na usilazimishe vitu, kwa sababu wanasema vitu huja taratibu, na ndio kanuni ya maisha inavyoongea. So far inabidi tuanze kutengeneza mazingira ya kuwatakia kila lenye heri wapambanaji wote ambao wanapambana kwa ajili ya kuweza kuzifikia fursa zao, na inabidi kuweza kupambana kweli kweli ili next time one more time kwa ajili ya kuweza kuzifikia fursa kwenye sehemu ya kile ambacho wao wanakuwa wanakihitajia zaidi na zaidi. Wasanii wengi acheni kusubiri fursa sasa ziwafuate, inabidi mfuate fursa nyie, kwa sababu sometimes wanasema ili uweze kuzifikia inabidi uweze kupambana na kuwa jasiri, kama ambavyo Konde Boy ameweza kutengeneza mazingira ya kuwa jasiri na kuweza kuzifikia hizo fursa ambazo sasa hivi zinaonekana kuweza kutengeneza nafasi kubwa sana kwenye sehemu ya kazi yake sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Miongoni mwa maswali makubwa zaidi ambayo fans wanajiuliza kwamba Harmonize alikuwa ndani ya Records Label na alikuwa anasimamiwa, si ndio? Bila shaka. Sasa kwa sababu sasa hivi naye ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide, kikubwa na yeye si ana records label yake, na yeye si ana msanii wake. Haya, ngoja tuone, maana alichokikwepa ndicho ambacho anakwenda kukifanya. Kilichomtokea nyani hata ngedere kilimpata, si ndio? Sasa inabidi kusubiri hapa tuone namna gani ambavyo itakuwa hii na namna gani ambavyo inaweza ikaishi kwenye sehemu ya tag ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii right now. Sehemu ya maswali ama tags ambazo watu wanaendelea kujiuliza kwamba Konde Boy anapata deals right now, sawa, si ndio? Inawezekana pengine kwa sasa labda deals zinakuja ndogo, lakini inabidi jamaa zikubali tu kwa sababu yeye ndiye kila kitu, kwamba heri kupata moja ambayo ulikuwa huna kuliko kukosa kabisa, tofauti na mwanzo kwamba moja tunayo, kwa hiyo leta tatu au leta nne. Inabidi utulize tu baadhi ya mambo. Wengine wanasema tatizo inaweza kuwa sio records label, ila wakati wake ulikuwa hujafika tu. Lakini tunapaswa pia kufikiria pengine asije akawa balozi wa kampuni kubwa ama kampuni nyingi ambacho anakiingiza kikawa ni kidogo, ikaonekana kwa sababu anapata deals nyingi baada ya kutoka WCB, kumbe it seems like hakuna kitu ambacho anakiingiza cha maana kwenye eneo hilo. Kuna mshikaji anaitwa Sebastian Didire ametag kwenye comment section kwenye ukurasa wa Instagram katika sehemu ya baadhi ya mambo ambayo yameendelea kuzungumzwa right now kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Yo, mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Say anything more kwenye comment section hapo chini. Wa grand wazee.